Zungumza hapa hivi kisheria, kwa nini hata mtu akishinda kesi huwa anaondoka faster pale mahakamani?
Yeah. By the way, nilikuwa napitia article moja ilikuwa nasema kwamba kama mtu labda amekufungulia shitaka na likachukua muda mrefu shitaka lile kabla yeye kuthibitisha ama kuleta ushahidi mahakamani, baada ya muda mahakama inabidi sasa ikuachie huru kwa sababu watu wale wameshindwa kuleta uthibitisho kwenye kesi yako. Lakini yule ambaye alikufungulia shtaka kama bado anaamini kuwa huyu mtu mi bado na kesi naye, sema tu nilichelewa, anaruhusu lile jambo liishe mahakamani, ila anakukamata upya, kesi ianze day one. Inaruhusiwa kwamba bana, tumekaa baba mwaka mzima, kesi imeshindwa kuwa na mwendelezo mzuri, mahakama haioni tena wewe kuwa kama una hatia kwenda kukamatwa, basi nakuachia.
Upya.
Lakini mwenye kesi yake anasema hapana, mimi una jambo naye, ila naamini kwamba kwa sababu muda ushapita, basi acha muda huu uishe hapa, mimi naanza tena siku ya kwanza kwenye kesi ile. Kwa hawa wanakamatwa kwa ajili ya kufunguliwa makosa mapya. So hii ka option kwenye ile article ilivyoandikwa pale nililiona. Kwa nadhani maybe hii ndio maana huwa inapelekea kama mtu anapoachiwa huru kuhofia kwamba kukamatwa tena, anaamua kuondoka eneo la tukio.
Okay. Faster faster. Sasa tunaye wakili Henry Mwinuka, yeye tukamwomba atuelezee kiundani zaidi na kisheria zaidi ili swala limekaaje.
Yeah.
Jina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Visligo. Sasa kuhusu hilo jambo ambalo limetokea mahakama ya Kisutu ambapo washtakiwa hao ambao walikuwa wanakabiliwa na makosa mbalimbali waliachiwa na mahakama, lakini baadaye ikaibuka rapsha na wakawa wanakamatwa na polisi. Labda tu niseme kwamba katika utaratibu wa kimahakama kumekuwa kuna kitu kinaitwa nolle prosequi. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuta upande wa mashtaka, na ndio tumezoea zaidi hii DPP au mwendesha mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, makosa ya jinai, anaweza akawa wamefungua kesi lakini baadaye wakawa hawana maslahi ya kuendelea nayo hiyo kesi. Kwa katika mazingira hayo huwa kwa mujibu wa kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai huwa wanaruhusiwa kupeleka taarifa mbele ya mahakama husika kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka na jamhuri kwa maana serikali haina lengo au nia ya kuendelea na kesi husika. Kwa hiyo mshtakiwa yoyote yule ambaye anakabiliwa na kesi hiyo huweza kuachiwa mara moja, na kama hayupo mahakamani, labda yuko gerezani, basi maafisa wa gereza husika watataarifiwa mara moja waweze kumwachia. Sasa hicho kifungu cha 91 kinaweka angalizo pia, tunaita exception kisheria, kwamba kuachiliwa kwa mshtakiwa yoyote kwenye kosa fulani ambalo ameshtakiwa nalo sio kinga au hakutakuwa kama ni kinga dhidi ya yeye kukamatwa tena na kushtakiwa kwa kosa jingine. Kwa hiyo katika muktadha huo, kwa taarifa zilizopo ni kwamba kesi hii ilikuwa ni ya muda mrefu na ilikuwa haiendelei, ilikuwa inaahirishwa mara kwa mara. Kwa hiyo upande wa utetezi kiongozwa na mawakili wao waliomba mahakama iweze kufuta kesi hiyo. Sasa kesi inapokuwa imefutwa, na maana yake yale mashtaka husika yatafutwa. Tukiachana na ile ya mwanzo nilosema ambayo inaitwa nolle prosequi, ambayo DPP ataenda kuomba mahakama iweze kumwachia huru na kuto kuendelea na kesi kwa maana kutokuwa na maslahi. Hii ya upande wa utetezi kuomba shauri husika liweze kufutwa, inaweza ikafutwa, lakini tunarudi pale pale kwamba kufutwa kwake pia maana yake mtu anaweza akakamatwa tena kwa kosa jingine, lakini sio kosa lile lile ambalo mahakama imeshaliondoa mahakamani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.